Wakenya wamemvamia Nay wa Mitego kutokana na wimbo wake ambao umetoka siku 4 zilizopita. Wimbo huu unaizungumzia nchi fulani, so Nay anajaribu kuuliza wapi huko. Kama umeusikiliza wimbo, kuna vitu vingi ambavyo Nay amevi address mule ndani, au sio bwana? Maisha na vitu kama hivyo. So anajaribu kuuliza wapi huko. Sasa Wakenya wameguswa kwa asilimia 90 kama sio 100 kutokana na huu wimbo ambao Nay wa Mitego ameuachia siku 4 zilizopita, lakini pia wakijaribu kusema kwamba kila kitu ambacho kimezungumzwa kwenye ule wimbo ni kwamba wamezungumziwa wao na wao wameupokea wimbo kwa asilimia 100. Sasa kutokana na comments ambazo Nay amekuwa akizipokea kupitia ukurasa wake wa YouTube, lakini kwenye page tofauti tofauti kutokea nchini Kenya na Tanzania pia, Nay bwana amekuja kuandika hiki hapa. Kwanza ameandika kwamba wimbo wangu mpya wapi huko, sijataja jina la nchi yoyote, but jirani zetu Kenya naona wameamua kuchukua huu wimbo na kusema ni wao, yaani nimewaimba wao kufatana hali ya maisha ya nchi yao kwa asilimia 90 kama sio 100. Naona comments nyingi sana za Wakenya tangu jana mpaka hivi sasa pale YouTube na kwenye peji za media na wadau kadhaa nchini Kenya, but pia wa TZ nao hawapo nyuma kujibu kufatana na hali yao. Pia wanasema Wakenya tulieni, huu wimbo unahusu Tanzania asilimia 90 kama sio 100. Kupitia wimbo huu wapi huko, tunapata majibu nchi zetu hizi mbili jirani Kenya na Tanzania juu ya maisha yao na viongozi wao. Hashtag rais wa kitaa, hashtag wapi huko. Lakini pia kwenye caption akaandika, hebu niambie leo wewe unadhani naizungumzia nchi gani? Tumalize utata. Kama ni Mkenya sema na unipe fakti kadhaa kwa huu wimbo umeimba nchi yangu, na kwa Watanzania pia ni hivyo, kama unasema ni Tanzania nipe fakti zako kadhaa, na Kongo pia vile vile. Nasoma comment zote. Moja kwenye comment hapa watu wametiririka. Kuna huyu anasema most African country will relate to this. Huyu anasema ni wa East Africa yote, au sio? Huyu anasema huu wimbo ni wa Afrika nzima wala sio Tanzania wala Kenya pekee. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema yote ulioimba yanagusa nchi zote za Afrika ikiwemo na Tanzania. Okay, huyu anasema kama unamkubali Nay weka like zako hapa. Huyu anasema yani hapa mpaka majibu yapatikane wapi huko, au sio? Okay, huyu anasema ukiona bango limechanwa ujue ujumbe umefika, kwa emoji za kucheka. Huyu anasema Kenya hawakawii kusema hata wewe ni wa kwao jamani. Yeye amezungumza hivyo, umeelewa vizuri. So wanasema sitaki ushauri. Kwa hiyo comment ni nyingi na kwa mujibu wa Nay anasema kwamba kumekuwa kuna mvutano mkubwa baina ya Watanzania na Wakenya, kila mmoja akijaribu kuzungumzia kwamba wimbo umezungumza nchi yao, au sio? Huyu anasema huu wimbo ni wa Kenya manze, atakuwa ni Mkenya huyu amekuja kucomment, au sio bwana? Huyu anasema yani wimbo wa TZ kabisa huo, au sio? So tuambie vile ambavyo wewe umeusikiliza wimbo, ni wa Kenya ama wa Tanzania? Nay amegusa nchi gani? Lakini ukisoma comments nyingi hapa, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hii nchi amini huu wimbo umegusa South Africa, lakini pia Afrika kwa ujumla. Wewe kwa upande wako umeionaje? Ni wapi huko? Tuambie kwenye comment. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora Na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabara.